Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Majibu ya CCM na Polepole. Kwanza niwaambie, Polepole ni mtu ambaye haaminiki kwa sababu haishi kwenye maneno yake. Humphrey Polepole alikuwa mjumbe wa Tume ya Katiba. Wamezunguka miaka miwili nchi hii wakituambia kwamba katiba imechukua maoni ya wananchi, ni shirikishi, ni jumuishi. Amekuwa katibu mwenezi wa CCM akasema ile katiba haikuwa shirikishi, haikuwa jumuishi, haikuwa nzuri. Tunamwaminije kuhusu haya majibu ya trilioni 1.5 kwamba kesho na kesho kutwa akiondolewa kwenye hiyo nafasi hata yakana kama alivyokana katiba? Kwa hiyo Polepole kwangu ni mtu ambaye haaminiki na haishi kwenye maneno yake. Kama anaweza kuikana katiba, ni nini kitamfanya asikane haya majibu ya uongo uongo ambayo anayatoa? Tunaitaka CCM ijibu hoja tatu za msingi kuhusu CCM, sio serikali. So juzi Polepole ameita press conference, anaenda kuongea kwa niaba ya serikali, sio CCM. Hakujibu hoja ambazo zilielekezwa CCM, na nitawaambia. Hoja ya kwanza kubwa ni kwamba CCM ilitoa mikopo kwa makampuni manne yenye thamani ya shilingi bilioni 12 milioni 11 elfu 38 na 49 kwa mwaka wa fedha 2016 2017. Bilioni 12 waliapa makampuni yao manne, na CAG anasema haya makampuni ni ya hasara. Ameandika kwenye ripoti, hajawahi kuonyesha kwamba kuna faida na hakuonyeshwa uthibitisho kwamba kweli haya makampuni yalipokea hizo fedha. Na niwaambie ni bilioni 12. Maana yake hapa ni kwamba fedha za ruzuku za CCM kwa mwaka ni bilioni 11. Fedha yote ya ruzuku, kwa sababu wanapokea milioni 930. Na mkitaka kupata hiyo figa, nendeni kwenye bajeti ya serikali, ofisi ya waziri mkuu, eneo la ruzuku, mtapata kila chama kinapata shilingi ngapi kwa mwezi. CCM wanapata milioni 930. Ukizidisha mara 12 unapata bilioni 11. Hapa wametoa mikopo wa bilioni 12. Maana yake kuna ziada ya bilioni 1 wametoa sehemu nyingine wakakopesha hayo makampuni. CAG anasema ni mikopo isiyokuwa na faida, ni mikopo ya hasara. Maswali ambayo tunataka CCM wayajibu. Mwaka 2013 tulifanya press conference hapa. No, tulifanyia Ubungo Plaza. Aliaddress Benson Kigaila. Tukalituhumu kampuni la CCM linaloitwa Jitegemee Trading Company Limited ambalo CAG naye amelihoji. Lilipewa tenda na mamlaka ya bandari ya Dar es Salaam wakati waziri wa uchukuzi aliyekuwa anasimamia bandari wakati huo Dr. Harrison Mwakyembe. Tukatoa nyaraka na nendeni muigugo mtaikuta. Iko kwenye mitandao, iko Jamii Forum, utakuta mpaka ile nyaraka tuliyotoa. Walipewa tenda ya bilioni 10 bila kushindanishwa ya kujenga kitu kinaitwa mradi wa maegesho ya magari makubwa, makontena na malori eneo la Sukita Tabata. Tukahoji huo ufisadi kwamba sio uchochoro wa kupitisha fedha za CCM za kampeni. Mpaka leo hakuna aliyejibu ile hoja. CAG amekuja amelihoji tena Jitegemee. Tunataka kwanza CCM iseme makampuni yake yanafanya biashara na nani na yanafanya biashara gani, kwa sababu yanaanza kutupa mashaka kwamba ni uchochoro wa kutakatisha fedha. Hii mikopo ya bilioni 12, je, kuna mikopo kweli ilitolewa au fedha zimechotwa? Na chanzo cha hizo fedha ni nini? Nimewaambia ruzuku ya CCM yote ni 11 billion, wanatoa mikopo ya bilioni 12. Maana yake hawajalipa watumishi wao, hawajafanya shughuli yoyote ya kichama. Fedha za kuisaidia CCM kujiendesha zinatoka wapi? Watumishi wa CCM mishahara wanalipwa na nani? Au ndio hizi trilioni 1.5 zimepitia humo humo? Pili, wanachama wa CCM wananufaika vipi na makampuni haya? CCM iseme makampuni haya yanasaidia wanachama wake Wananufaika 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo CAG ikasema ni makampuni ya hasara, ya kwamba hizo fedha zimetoka wapi. Na mwisho ni akina nani wanaosimamia haya makampuni ya CCM.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.